Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Lengo likiwa ni kufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu alizoachilia juu ya mwili wa Kristo, ikiwa tunaishi katika majira na nyakati yaliyonenwa na manabii waliotangulia kuwa wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Tunatembea katika utukufu wa karama za Roho Mtakatifu. Hakika na sisi tumeshuhudia kwamba sisi wana na urithi wa Mungu Baba, hakika tunatembea katika utukufu huu wa karama za Roho Mtakatifu. Nami siku ya leo napenda kuletea mwendelezo wa darasa ambalo tulikuwa nalo kuanzia wiki iliyopita, ambalo darasa linahusu asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu. Wiki iliyopita tuliondoka na swali ambalo lilikuwa linasema kwamba mwana ana nafasi gani ndani ya ufalme wa Mungu, na hilo swali litajibiwa siku ya leo mahali hapa. Naomba ukae tayari kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kufundishika kupitia Roho Mtakatifu ambaye anasema nasi katika siku ya leo. Majibu ya swali hili tutayapata katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6, ambapo neno la Bwana linasema: lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Sana sana tukiangalia mstari wa 6 ambao nilikuwa nataka tuangalie sana, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ina maana mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, ambao umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umeketi pamoja na Kristo. Hapa anasema kwamba akatufufua pamoja na Kristo Yesu. Akatufufua pamoja na Kristo, pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Hapo ukiangalia neno la akatuketisha, nilikuwa naangalia neno akatuketisha pamoja naye katika Kigiriki, kuketi pamoja naye ina maana we are in union with him. We are in union with him. Yani sio kwamba umeketi labda mfano unahisi kwamba umeketi hapa afu Yesu ameketi hapa wewe umekaa pembeni yake. Yani nearby au umekaa pembeni yake. Hii haina maana hiyo. Hii akatuketisha pamoja naye inamaanisha kwamba we are in union with him. Hii inazidi kutuonyesha ile oneness, umoja tulionao katika Kristo Yesu, kwamba sisi ambao tumempokea Yesu Kristo, sisi wana wa Mungu katika Kristo Yesu, nafasi yetu ina maana we are in union with God. That means huwezi kumtenganisha mwana na Yesu Kristo. You cannot separate us. Ndio maana hata ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tumeketi pamoja na Kristo. We are in union with him. Tuko pamoja na Kristo Yesu. Na ndio maana sasa unakuja kuona Mtume Paulo kwenye Warumi sura ya kwanzia sura 6 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 11 anazidi kutufunulia kwamba kupitia kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo ambayo tumeiamini, sisi tuliteswa pamoja na Kristo Yesu, tulikufa pamoja na Kristo Yesu, tulizikwa pamoja na Kristo Yesu, tulifufuka pamoja na Kristo Yesu, na sasa tumeketi pamoja na Kristo Yesu. Tupo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwa maana kwamba wana wa Mungu katika Kristo Yesu ni wana wa usoni pa Baba. Ndio maana katika kipindi kilichopita tuliangalia tukasema kumbe sisi tuna amani na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Baada ya kuwa tumeupokea wokovu, sisi tuna amani na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Ina maana sisi wana wa Mungu ni wana wa usoni pa Baba. Tumeketi pamoja na Kristo Yesu. Hiyo tumeketi pamoja na Kristo, you cannot separate it. Huwezi kumtenganisha mwana na Kristo Yesu kwa sababu we are already in union with him. Tuangalie Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6 kuanzia mstari wa 3. Neno la Bwana linasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Sisi tuko hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Ina maana baada ya kuiamini kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo, baada ya kumwamini Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo Yesu, wewe mwana wa Mungu umeshiriki kuteswa pamoja na Kristo, umekufa pamoja na Kristo, umezikwa pamoja na Kristo, umefufuka pamoja na Kristo, umefufuka pamoja na Kristo na umeketi pamoja na Kristo katika mkono wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kwa maana hiyo, ina maana mwana tunamhesabu, we are in union with God. Tunamwangalia mwana katika Kristo Yesu. Na ndiyo maana sasa Yesu Kristo katika Yohana 10 mstari wa 30 anasema mimi na Baba tu umoja. Kwa maana nyingine, kumbe mwana huwezi ukamtenganisha na Baba. Mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, hakuna mtu ambaye anaweza kutenganisha wewe na Kristo Yesu. Hakuna mtu ambaye anaweza kutenganisha wewe na Baba. Ina maana that union ambayo tunayo katika Kristo, that position tulionayo katika Kristo Yesu, umoja tulionao katika Kristo Yesu hauwezi kutenganishwa na kitu chochote. Ndiyo maana tunakubaliana na neno la Mungu Baba ambalo linasema kwamba tumezaliwa si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mtu, si kwa mapenzi ya mwanadamu yeyote, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio maana baada ya kuzaliwa katika Kristo Yesu, wewe sasa upo katika union, upo katika umoja na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Na ndio maana huu wokovu tumeupokea sio kwa matendo, bali ni kwa imani katika Kristo Yesu, na ni neema ya Mungu Baba juu yetu, ni kipawa cha Mungu juu yetu, wala mtu yote hawezi kujihesabia kwamba ameupokea wokovu kwa matendo. Ndio maana sasa hii union, huu umoja tulionao, tunao katika Kristo Yesu, tunao katika imani. Na ndio maana tukija kuangalia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17, tuisome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kwa kumbe mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, kama Kristo Yesu alivyo ndivyo ulivyo na wewe ulimwenguni humu. Ina maana hiyo inazidi kutuonyesha kwamba mwana wa Mungu hawezi kutenganishwa na Kristo Yesu. Mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu hauwezi ukatenganishwa na Baba. Yaani mwana na Baba ni umoja, kama inavyosema Yohana 10:30 kwamba sisi tupo katika umoja na Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwa sababu we are already born of the Spirit. Tumezaliwa na Roho wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kwa hiyo there is nothing that can separate you from God. Wewe ni mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, na wewe na Mungu Baba mpo katika umoja, na umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Nafasi yako mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa usoni pa Baba. Wewe una amani na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi tumeketi pamoja na Kristo Yesu katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ndiyo maana pia tukiangalia hata kwenye Wakolosai 3:1 inatuambia kwamba basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Sisi tumefufuka pamoja na Kristo, tumeketi pamoja na Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndipo mahali petu. Sisi ni wana wa usoni pa Baba. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukutenga na Mungu Baba, kwa sababu tupo katika umoja na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Na ndiyo maana tukirudi kwenye Waebrania sura ya 2 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12, tunamwona Yesu Kristo anasema kwamba haoni haya kutuita sisi ni ndugu zake. Tuisome Waebrania 2 mstari wa 10 mpaka wa 12. Neno la Bwana linasema, Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa ajili yake ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa ajili yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa. Ninaona Yesu Kristo haoni haya kutuita sisi ndugu zake, kwa sababu wote tumetoka kwa Mungu mmoja. Tumetoka kwa mmoja. Hapa anasema kwa kuwa wote watoka kwa mmoja. Wote tumetoka kwa mmoja ambaye ni Mungu Baba katika Kristo Yesu. Yeye ndiye ambaye ametuzaa kwa mapenzi yake, ametuzaa kwa Roho wake, ametuzaa kwa neno lake. Kwa ina maana sisi baada ya wewe kuwa umeipokea kazi kamilifu, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana wewe mwana wa Mungu ni ndugu yake na Kristo. Ina maana sisi wote ambao tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni ndugu. Wewe mwana wa Mungu unanitazama, wewe ni ndugu yangu katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu sisi sote tumetoka kwa mmoja, Mungu Baba katika Kristo Yesu ambaye ametuzaa kwa mapenzi yake, na Kristo Yesu haoni haya kutuita ndugu zake, kwa sababu tayari sisi pendo la Mungu Baba limekwisha kutupatanisha, kwani tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo sisi ni ndugu pamoja na Kristo Yesu. Sisi ni ndugu katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ya imani tulionayo katika Kristo Yesu na ni kwa mapenzi ya Mungu Baba. Lakini pia tunakuja kuangalia kumbe mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu anatawala, mwana wa Mungu anamiliki, mwana wa Mungu anatiisha pamoja na Kristo Yesu. Tunaisoma hii kutoka katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27, ambapo neno la Bwana linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, wewe unapaswa kutawala, unapaswa kumiliki, unapaswa kuzaa na kuongezeka na kutiisha, kwani wewe mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, wewe ni wewe na Baba, kwa sababu upo katika umoja katika Kristo Yesu, na kwa sababu hiyo wewe mwana wa Mungu unamrepresent Mungu, unamwakilisha Mungu Baba katika Kristo Yesu hapa duniani. Lakini tu nipende kuuliza swali, mwana wa Mungu, nipende tu kukuambia kwamba je, wajua kwamba mwana wa Mungu katika Kristo Yesu huwezi kutawala, huwezi kuzaa na kuongezeka, huwezi kumiliki, huwezi kutiisha pasipo kuifahamu asili yako ndani ya ufalme wa Mungu? Kwa ajili ya kwenda ndani zaidi na kuendelea kuifahamu zaidi asili yako, ili mwana wa Mungu uweze kutawala, uweze kumiliki, uweze kutiisha na kuzaa na kuongezeka kama ilivyo asili yako ndani ya ufalme wa Mungu. Naomba usiache kutazama kipindi hiki, kipindi kinachofuata katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV, ili uzidi kukua na kuongezeka katika maarifa ya asili yako ndani ya ufalme wa Mungu, na uzidi kutawala, kuzaa, kuongezeka na kumiliki juu ya nchi kama ilivyo asili yako ndani ya ufalme wa Mungu. Na kupongeza sana wewe ambao umekuwa ukifuatilia kipindi hiki na unazidi kujifunza na kufundishika kupitia Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha. Karibu tena kwa ajili ya kutazama kipindi kinachofuata ili uzidi kuifahamu sana asili yako, uweze kuzaa, uweze kuongezeka, uweze kutawala, uweze kumiliki, uweze kutiisha pamoja na Mungu Baba katika Kristo Yesu kama ilivyo asili yako ndani ya ufalme wa Mungu. Kwenye social media endelea kututazama kupitia Sonship Spirit TV, lakini pia kwenye YouTube, Instagram pamoja na mtandao wa X tunakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24, lakini pia kwa email, kwa mirejesho ambayo unataka kushare na sisi kwa njia ya email ni singinginthespirit24@gmail.com, lakini pia kwa WhatsApp, hizo namba za simu ambazo zimeambatana na video hii, tupo WhatsApp, tutafute mwana wa Mungu nasi tutafurahi sana kuendelea kushare pamoja na wewe hizi habari njema za Yesu Kristo pamoja na kazi yake kamilifu ya msalabani. Umebarikiwa sana na Mungu Baba katika Kristo Yesu, lakini mimi ninakutakia siku njema. Amina.